Mpira umekwisha. Dakika 90 za mtanange namba 168 wa ligi kuu ya Premier NBC zimemalizika kwa bao moja la Simba dhidi ya Dodoma Jiji, bao pekee lililofungwa na mchezaji ambaye ndio kwanza anacheza katika ligi kuu hii ya Tanzania Bara, Jean Baleke akitokea Le Tout-Puissant Mazembe Englebert ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anaifanya Simba ikusanya alama 50 na mabao 51 baada ya kushuka dimbani mara 21 katika ligi kuu ya Premier msimu huu. Hafan, dakika 90 umeziona.
James Range, tumeshuhudia dakika 90 ambazo ni za vuta ni kuvute kwa pande zote mbili. Unaona Dodoma Jiji wana possess mpira katika sehemu yao ya kiungo, lakini pia unaona Simba nao wakicheza pia katika sehemu ya kiungo, lakini Kibu Denis leo ameonekana akiwa kwenye ubora mzuri wa kuhakikisha kwamba Simba walau inatengeneza nafasi, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye pia naye ameonyesha kuwa na uhai katika safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba Sports Club. Lakini ukitazama kwa mbinu za walimu wote wawili, Robertinho pamoja na Melis Medo, mbinu zao zimeweza kulipa hasa kwa kipindi cha pili, mabadiliko ambayo ameyafanya walivyoingia kina Habibu Kyombo, lakini Nasro Kapama. Lakini ukitazama kwa upande wa Dodoma Jiji ameingia Zidane, mchezaji ambaye ana kasi pia ameweza kumfanya Mohamed Hussein awe na discipline ya kuoverlap, anakuwa anabaki kulingana na kasi yake ambayo anao Zidane, ni hatari. Kwa hiyo tumeweza kuona mchezo mzuri kabisa na unaona mashabiki wameweza kufurahia matokeo, japokuwa vichwani mashabiki pengine wa Simba wanaona ni ushindi mwembamba kulingana na kikosi kipana au wachezaji kwa namba kubwa ambao wamekosekana ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza, pengine wangekuwepo wangepata zaidi hapa. Lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji wamekosa wachezaji kama Christian Zigah ambaye ni mzuri katika eneo la ulishaji au eneo la kiungo cha juu ambaye leo tumemkosa, lakini pia mkabaji Salmin Hoza ambaye tunaonaga partner yao watu watatu, Salmin Hoza, Eric Nkosi pamoja na Ziga wakiwa basi pamoja wanacheza vizuri na kutengeneza mashambulizi mazuri. Lakini tumeshuhudia mchezo mzuri na Dodoma Jiji wameendelea kuwa wateja kwa Simba, si Benjamin Mkapa, si kwenye uwanja wa nyumbani wa Jamhuri Dodoma hapa. Mchezo wa tatu wanakufa katika uwanja huu wa Jamhuri hapa.